Rayvanny siku hii hapa leo amedokeza kwamba ipo siku atakuja na remix ya Tetema usobana, na ni miongoni mwa nyimbo ambayo itakuwa haina ladha ya muziki ambayo tumeizoea, lakini atabezi sana India. Lakini pia kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa kwamba pengine Tetema inamtesa, sasa ameweka wazi kwamba hakuna chochote ambacho anateseka nacho au hakuna chochote ambacho kinamtesa kwa sababu ambao tunazungumza. Tumsikie kwanza, huyu hapa ni Rayvanny akizungumza kuhusiana na swala zima ya kuja na remix ambayo itakuwa ni ya Tetema ambayo itakuwa na maadhi ya Kihindi. Huyu hapa Rayvanny, tumsikilize.
Tushafanya kazi nyingi sana ambazo zina wafuasi wengi na zinafuatiliwa sana. Kwa mfano, nakupa mfano tu. Kama Mozambique, hakuna wimbo mkubwa kama Te Amo. Hata Tetema haiwezi ikawa kama Tetema is the biggest song East Africa. I'm telling you, kutoka East Africa. Sijasema eti mkubwa wa East, ni biggest song kutoka East Africa, inaonekana maanisha kwamba of course kuna nyimbo zipo Kenya zina numbers, kuna sidhani kama kuna wimbo unaopita Tetema. Ukifuatia wimbo wa pili unaofuata unaenda milioni 20 huko. Kwa ni kama double. Kwa umeacha mbali nyimbo nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema labda Tetema inakutesa kwa namna gani? Mimi sijai kufikiria kuwaza kwamba tapataje ngoma kama Tetema, hapana. Kwa sababu kila ngoma, kila wimbo una watu wake. Mimi kuna watu washanifuata kaniambia, mwanangu, sina ngoma kwako ambayo ni kubwa kwangu kama kwetu. Kuna mwingine anakufuata anakuambia, bana, mimi hakuna ngoma kali kama number 1. Mimi naona kawaida kuelewana unachanganya. Mimi muziki wangu ni buffet. Naimba muziki ya tofauti, wewe utachagua unaotaka upi. Lakini speaking about Tetema, naiongelea separate kidogo.
Yes.
Kwamba Tetema tumefanya Colombian version, tumefanya na Western Africa.
Western Africa. Oh, kuna Patoranking kile.
Na hii nayo kuambia tarehe 9 ni sikutoe wasiwasi tu. Ni Tetema.
Ni Tetema.
Sio mimi, dunia ndio inataka hivyo.
Sasa hii ina special gani?
Hii ni India. Majina tutaje. Mzee ni kitu. Nakwambia. Unaona unasema Tetema tena, lakini nakwambia ni kitu. Mimi mwenyewe nilivyochekia nikaona Tetema wana vision gani hawa watu? Kwa sababu tuliofanya nao ni kampuni kubwa sana duniani.
Okay.
Of course mimi nina ngoma nyingi sana kali sana na wasanii wa India wakubwa sana.
Okay.
Lakini kwa nini tumeitoa hii? Kwa sababu ya jinsi ambavyo wenyewe wako excited na project.
Tetema.
Wako excited project, ndio maana nimekuambia kabisa kwanza imenipa numbers. Kila siku haishuki. Stream zake kila siku zinaendelea. Ni nyimbo fulani ambazo inakutengenezea mazingira mazuri pia ya kufanya kazi zingine.
Zinaendelea, yes.
Mtu akiambia ndo Tetema. So unafanya kazi nyingine. Kwa hiyo speaking about Tetema hainipi shida.
Yeah.
Inanipa raha ya kufanya project.
No.
Ndio mwendelezo.
Yani bado
Hapana, sasa nataka Kichina tena. You never know. Kwa sababu muziki hauna limitation. Na pia ngoma kubwa nyingi duniani nyingi ni sample.
Yeah, okay.
Yaani ukiangalia They Not Like Us ni sample.
Yeah.
Ukiangalia mangoma mengi ambayo yanahit duniani ni sample za nyimbo ambazo zilishaiti before. Kwa hiyo nyimbo yote ambayo imependwa sana wage na kitu. Trust me. Kama kuna mtu mwingine anaweza akaja akafanya type Tetema au akaitumia Tetema, anaweza kushangaa akapata tena Tetema ile ile, akapata ngoma nyingine kubwa tena kupitia ile. Sio kwamba eti ni Tetema tu, hamna, mbona tunatoa nyimbo nyingi.
Kote
Sio hivyo, sio hivyo. Ni nyimbo nyingi sana. Ni combination ya vitu vingi.
hiyo si ndio imekupa.
Tetema ni wimbo tu ambao labda una nafasi kubwa international. Na pia imefungua nafasi nyimbo nyingine. Ngoma kama Chuchumaa. Ngoma kama Chuchumaa ilikuwa kubwa sana Romania.
Okay.
Sana. Nishachekia na wasanii kibao tufanye version nyingine tulishafanya na nyimbo kubwa zaidi ya Tetema. Zipo, kwani ndio nilikuwa nakwambia. Kwa mfano, wimbo kama Number 1 ni wimbo mdogo.
Ano, nazungumzia overall kwa sababu hata matukio ambayo unayapata, kwa mfano hizo remix, kwenda kwenye Grammy, yani mafanikio ambayo Tetema imefika, hizo my number one sio ni nini haziwezi kufika Rayvanny.
Sasa si msanii ni combination ya vitu vyote.
Huyo ni Rayvanny ambaye amepata wasaa mzuri kabisa kumsikiliza kutokana na kile ambacho alikuwa anakizungumza kwamba tutegemee mazuri, lakini pia vitu vingi kwenye muziki wake, japokuwa industry ya burudani kutokea hapa 255 bado inamhitaji sana sana sana. Sasa lakini pia tutegemee remix nyingine ambayo ameshirikiana na wasanii kutokea India, na tunafahamu kwamba jina lingine kutoka kwake Rayvanny anajiita Mr. Maremix. Kwa tusubiri pia kuona kwenye remix hii ambayo bado haijatoka, lakini kwa ipo katika mkao wa kutoka, tusubiri kuona itakuwa ni gani ama vipi. Lakini pia amesema Tetema ndio ngoma yake kubwa ambayo anayo mpaka sasa hivi, japo zipo kali kuliko Tetema. Hii hapa ni DTV Zone Online Channel, usiache pia kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingi za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.